Mambo vipi mdau wa Mashwishwi TV? Bana, huyu ndiye msemaji mpya wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Bana, nikugusie CV yake kiufupi sana kwa sababu sisi tunampata sana huyu jamaa. Anaitwa Tobias Makoba, ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Makoba anachukua nafasi ya Mofale Mtinyi ambaye amepangiwa majukumu mengine kabla ya uteuzi huu. Bwana Makoba alikuwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano katika ofisi ya majili wa hazina MFA. Kabla ya kujiunga na ofisi ya msajili wa hazina, Makoba alikuwa afisa wa mambo ya nje mwandamizi katika Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, pamoja na kushiriki katika majukwaa mbalimbali ya kimataifa ikiwemo UN, African Union, SADC, EAC, World Economic Forum na mengineyo. Kwa vipindi mbalimbali wahi kuwa katibu wa mawaziri wawili wa mambo ya nje Bernard Membe na baadaye Balozi Dr. Augustine Mahiga kabla ya kwenda kuwa kaimu mkurugenzi msaidizi katika ofisi ya mambo ya nje Zanzibar. Makoba ana master's degree in Secretariat and Strategic Studies kutoka National Defense College Tanzania, post graduate diploma in economy diplomacy kutoka chuo cha diplomasia Kurasini, na ana degree ya kwanza ya political science and sociology with major in international relation. Bana, huyu jamaa amekaa vyema kabisa, ni ameshiba kweli kweli. Bana, tuandikie maoni yako, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusu msemaji Makoba, msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni Mashwishwi TV.